To my channel. And also press this bell icon.
Simba hii, yani mwalimu aje mapema ili aje na program zake mapema timu kabla mambo hajaanza kuharibika. Leo hii tulikuwa tunapata aibu nyingine hapa. Kwa sababu jamaa alikuwa anatafuta goli na jamaa anacheza mpira mkubwa. Na nilivyomuona mwalimu tu ni mzungu kwenye benchi, nikajua biashara imeisha. Kumbuka kule mzungu hakuwepo. Mechi naona mzungu yupo, ngaona mzungu yupo, Simba wajiandae. Na kweli ndio kitu tulichokiona. Lakini kwa ujumla leo tulikuwa tunaondoka kwenye mashindano kwa sababu walihitaji goli moja tu tutoke nje ya mashindano.
Bwana, kila shabiki ukimgusa hapa anakwambia hakuna utofauti na mchezo ambao wamecheza majirani zenu Young Africans, kwa maana ya pitch. Wanachokicheza na nyinyi pia mlichokicheza as the same.
Kwanza kwa ujumla, na wale kama wamefungiwa tu. Kwa sababu mechi aliyocheza leo ni mechi ambayo waliocheza jana ni mechi ambayo ilikuwa haina watu. Ni kama walifungiwa. Kama Yanga nao walifungiwa, ngome imekuwa draw. Sisi hatukuwa na washabiki na hawakuwa na washabiki. Jana hawakuwa na washabiki kabisa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Walionekana watu.
Ni aibu.
Unataka kutaja hata 10,000 hawakufika.
Sasa niambie, timu ina makombe yote. Umeona bwana, timu inaifunga Simba kila siku. Uwanjani hawaendi. Je, tunayopitia sisi ingekuwa wao? Yani tuseme hivi, Simba ndo tunamfunga Yanga miaka hiyo mara 6. Si umeelewa? Na ubingwa mara 4 tumeuchukua. Je, Yanga ingeingia uwanjani? Sisi hali ingekuweje? Ina maana ungeingia watu wawili. Yanga makombe anayo, Simba anaifunga. Uwanjani kwa nini hawaendi? Shida ni nini? Wana matatizo. Sisi wote tuambie leo. Leo tumekuja kuangalia mechi huku. Lakini tumekuja kujazana hapa. Maana sisi tunaipenda timu. Angalia hata jezi tu. Jezi tumenunua kwa wingi, maana timu yetu tunaipenda na ni miaka karibu 4 hatujafanya vizuri. Timu haijaifunga Yanga, hatujabeba ubingwa, lakini tunanunua jezi kiasi kile. Maana yake sisi ni watu wa mpira. Ya, sisi ni watu wa mpira.
Nyinyi Mchungaji, sisi
Mniache bwana. Sisi ni watu wa mpira. Sio umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Kama sisi ni watu wa mpira tuna tofauti kati ya sisi na Yanga Afrika. Bado umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Maana yake ni nini? Yanga makombe yote anayo ndani. Yanga kaifunga Simba na bado uwanjani haendi. Ana shida gani? Hii mechi tungeruhusiwa tungejazana tena pale.
Na isingetokea haya.
Na asingetokea hayo tunakwambia, kwa sababu tungeanikiza kwa ajili ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba watu wachache ambao wanatuharibia utaratibu wa kwenda uwanjani inabidi tuwadhibiti sisi kama sisi. Tunapoenda uwanjani tukikuta mtu anafanya kitu kibaya ni kumkamata, kumkabidhisha kwa askari. Maana ile tukarimu mpaka tunakuja huku. Ni mtu mmoja tu sikute, mtu mmoja watu wawili. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza sana kwa ajili ya mambo kama haya kuja Coco Beach huku.
Bwana, Simba wanafuzu kuelekea katika hatua inayofuata.
Alafu wewe Nkunduyo, siku ile ulisema nimempiga mtu ngumi. Haya, huyu nani nimempiga ngumi? Sasa sio kaandika tena nimempiga ngumi. Sasa mchungaji kampiga mtu ngumi huyu.
Mimi tena. Si umemwambia akuache.
Ndio hivyo hivyo sasa bwana mchungaji leo karudia tena kumpiga mtu. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla ndio hivyo. Yeah.
Bwana, mmefuzu kuelekea hatua inayofuata. Pengine hii inatoa taswira ya namna gani? Ile safari ambayo mliianzisha mnakwenda kuianzisha tena safari msimu huu?
Sasa hivi tunasogea tena mbele. Kusogea mbele hii Simba tunataka finali. Lakini mwalimu aje. Nimemwona mwalimu aliyefundisha National. Nilimwona mwalimu aliyefundisha Kaizer Chiefs. Yule mwalimu kama anakuja hapa, anamuita Jose. Jose Olivans. Kama anakuja hapa, nchi itatikisika. Kama yule kocha kweli Simba atamchukua, nchi itatikisika. Mimi narudia mara ya tatu. Kama yule kocha kweli watampata, aje afundishe Simba Sports Club, Simba ubingwa anabeba. Kama Fadlu alipeleka timu shirikisho, yule ubingwa anabeba. Kwa sababu Fadlu naye timu alitubemendea. Alitubemendea timu yetu. Ana mazuri yake na alitubemendea timu. Mimi nakwambia ukweli. Wachezaji walikuwa wanacheza mfumo mgumu. Simba ilikuwa inashinda kwa mbinde. Hata timu za kina JKT tu kushinda kazi. Kupata magoli mawili kwa shida.
Leo mnatoa makucha hayo kuhusiana na Fadlu.
Sio watu wanatoa makucha. Alichofanya kizuri tutasema, na kama tubemendea lazima tutasema alitubemenda. Alitubemenda kweli. Hiyo sio uongo. Alitubemenda kwani uongo? Alitubemenda sisi mpaka mechi za ligi kuu kupata magoli matatu ilikuwa ni issue.
Sio kama alikuwa analazimisha wachezaji waingie kwenye
Tunataka kocha ambaye mpira Simba atakuwa anacheza mpira ku relax. Simba unajua na mpira wake unajua. Simba na mpira wake. Huo mpira ambao una relax Simba ndio unataka uje ndani ya Simba. Simba ana mpira wao relax bwana, kumbe ushagundua. Ndio mpira wetu.
mpira biriani.
Sasa kilichombeba yule bwana ilikuwa nini? Finali ile. Sema ile finali ndio ilikuwa inambeba.
Ndio imembeba tena.
Na angalia finali magoli yake sasa. Ilikuwa 1-1, 1 kwa bila, sare sare, sura tukawa tunapita kwa tabu. Kuna ligi mpaka hivyo hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka, tukimpata huyo kocha naye kwambia Jose. Narudia tena.
Simba angempata Jose, nchi hii nakwambia itatikisika.
Joseph Gwede au?
Anaitwa Oliver Mbrazili yule. Alifundisha National. Kama Simba watafanya jihada wakampata yule kocha, biashara itakuwa imeisha.
Eh bwana, nyie si mnatafuta kocha lakini?
Kocha si ndio hivyo, CV ziko nyingi pale Jangwa.
Nyie si mnatafuta kocha?
Nani Msimbazi. CV zipo nyingi watu walitoleta. Mpaka Gamondi naye kaleta. Umeona bwana?
Mimi nimeuliza si mnatafuta kocha?
Nasema hivi mpaka Gamondi kaleta. Acha huyo tu.
Hujanijibu bado. Mimi nataka nikuulize swali.
Kocha tunamtafuta.
Sasa mimi yule wa majirani vipi hawafai?
Nani?
Yule wa majirani.
Ah, unasema yule bwana Mfaransa, yule ambaye hajawahi kucheka. Yule kuna siku atacheka tu. Wamwacheni akae vile vile. Kuna siku atacheka mwenyewe bila kulazimishwa. Yule si acheke yule. Kuna siku atacheka mwenyewe yule. Kuna siku atacheka mwenyewe. Mwacheni vile vile. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Yule kocha yule ana matatizo. Ila Yanga unajua Yanga kwa sababu Yanga sio timu ya mpira. Yanga ni wajanja wajanja tu. Mimi nakwambia hivi, yule kocha yule wamemtegea. Yaani kuna mechi wamemtegea tu. Atoe sare au amoteze, wanafunganisha virago pale pale anaondoka. Wewe sana Yanga nini? Yanga sio Simba ujue. Juzi tu anaguna hapa. Mjomba. Wenyewe kwa wenyewe.
Naenda kusema Oktoba.
Wanasema pale tunaoka. Tarehe 29 siku ya kutiki itakuwa hayupo. Mimi nawaambia ni kweli.
Tarehe 29
Tarehe 29 siku ya uchaguzi mkuu, wakati watu wanatiki, atakuwa shahidi Ufaransa.
na ndio siku atacheka.
Atachekea kwa Ufaransa. Mimi nakwambia hivi, Yanga kwa ujumla nasema hivi, Yanga mwaka huu ile graph ya Yanga imezidi kudrop. Kuanzia kocha wa kwanza, akaja Gamondi, akaja yule bwana wa juzi juzi, akaja huyu Mfaransa. Umeona bana? Yanga inazidi kufanya nini? Kudrop. Ila Yanga nguvu wanazotumia nje ya uwanja ndio zinatuwini sisi. Nguvu zao wanajua wenyewe nguvu wanazotuwini. Na tunajua wapi tunakosea sisi.
Tuweke wazi.
Mpeni basi yake.
Na hiyo password hiyo tunayo sisi.
Mpeni nafasi alikaa.
Bado hujanielewa. Password tunayo sisi. Hiyo password tukifungua sisi, Yanga tunamfunga.
Mpeni sasa.
Hiyo password tukisema tuendelee kuifunga, hatutaifunga Yanga.
Mpeni nafasi basi.
Mimi hiyo password tutakuja kuifungua tu siku moja. Na hii itaanzia kwenye ligi. Itaanzia kwenye ligi. Kwenye ligi hiyo password itakuja kufunguka.
Hata wewe kama una vyetu unaweza kaomba.
Sasa kwani kwenye kuomba maombi, wanaomba si kila mtu. Kila mtu anaomba na kama wengine wanakuambia utoe faini tu. Unatoa faini ya labda fomu ya nini unaomba, kukatazwa kuomba eh?
Ana leseni B.
Aombe tu, kwani kuna shida gani? Kama ni mwalimu mzuri watamwajiri. Kwani shida ni nini? Shida tunatakiwa upate mwalimu. Kama ni mwalimu mzuri, kwani asiendelee? Anaendelea tu. Kwa hiyo kwa ujumla Simba tunahitaji kocha haraka sana kwa hali iliyopo sasa hivi. Kocha haraka sana ili akompare na hao waliopo, and then Simba aende kachukua ubingwa wake wa klabu bingwa barani Afrika.
Moroko hatoshi.
Yes, iko national team, wewe umekuja kwa muda. Kwa hiyo wewe sio wa kwetu. Kwa hiyo hata kama sasa hivi anatumika Simba lakini sio wa kwetu.
Hakuna namna mnaanza kumfikiria fikiria hivi.
Hawezi kumfikiria kwa sababu na national team tumeazimwa. Sisi tunamtaka Jose. Jose, je, hamjawahi kumsikia huyo mtu toka mzaliwa? Huyo Jose amefundisha Kaizer Chiefs. Huyu ni kwa shida.
Leo mnatoa makucha hayo kuhusiana na
Sio tunatoa makucha. Alichofanya kizuri tutasema, na kama tubemendea lazima tutasema alitubemenda. Alitubemenda kweli. Hiyo sio uongo. Alitubemenda kwani uongo? Alitubemenda sisi mpaka mechi za ligi kuu kupata magoli matatu ilikuwa ni issue.
sio kama alikuwa analazimisha wachezaji waingie kwenye
Tunataka kocha ambaye mpira Simba atakuwa anacheza mpira ku relax. Simba unajua na mpira wake unajua. Simba na mpira wake. Huo mpira ambao una relax Simba ndio unataka uje ndani ya Simba. Simba na mpira wao relax bwana, kumbe ushagundua. Ndio mpira wetu.
mpira biriani.
Sasa kilichombeba yule bwana ilikuwa nini? Finali ile. Sema ile finali ndio ilikuwa inambeba.
Ndio imembeba tena.
Na angalia finali magoli yake sasa. Ilikuwa 1-1, 1 kwa bila, sare sare, sio tukawa tunapita kwa tabu.